Tunashukuru kama tulivyomsikiza Katibu Mkuu atutembelea hapa kuja kagua ujenzi wetu wa jengo la tume ambao tunaliita ni STI Complex, kwamba ni jengo la sayansi hapa Dodoma, jengo la kisasa. Na Katibu Mkuu tumemwahidi kwa maana ya kwamba wanasayansi na vijana wa ubunifu watapata huduma inayostahiki, lakini kikubwa zaidi Katibu Mkuu kaelekeza kwamba pale Dar es Salaam tutengeneze kijiji cha tunasema ni STI Park, kwamba sehemu ya ambayo inawakilisha masuala ya sayansi pamoja na ubunifu, kusudi wabunifu wanasayansi wakutane sehemu moja, ambapo sehemu hiyo pia kuna viwanda, vyuo vikuu kuja kupata huduma ya pamoja. Kwa hiyo tunapohamia huku Dodoma na majengo yetu ya Dar es Salaam, tutaliboresha pia kuweka vifaa vya kisasa kusudi kuweza kuhudumia hiyo jamii ya wanasayansi na wabunifu. Na tunaamini kama alivyoelekeza kwa mwezi Machi patakuwa tayari. Kwa hiyo immediately Dar es Salaam pia kama tunaendelea sasa tunaendelea kufanya ukarabati, unaendelea mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tuna imani mwezi Machi wakati huko tunahamia huku, kule pia mandhari inabadilika na inakuwa ni kijiji cha ubunifu. Kwa hiyo tunaishukuru serikali yetu kwa kusimamia haya, na kama sio katibu mkuu, serikali inaweka mazingira wezeshi. Kwa hiyo mazingira wezeshi kwa ajili ya watafiti, wabunifu na jamii kwa ujumla, kusudi iweze kusaidika na kwenda kwenye uchumi ambao umeelekezwa kwenye dira 2050. Kule Dar es Salaam kule tuna ukumbi wa ubunifu. Kwa hiyo vijana wanakuja pale kupata usaidizi. Kwa hiyo tuna wataalamu kwanza pale ndani ambao wanasaidia vijana yale mawazo walionayo kuwaongoza yaweze kwenda kwenye kuwa kifaa au huduma inayotakiwa kusudi iende sokoni. Sasa pale Dar es Salaam tunafanya ni kwamba kama nilivyosema, wanakuja kila siku sababu ni ukumbi upo kwa ajili ya huduma hiyo. Lakini pia mara kama tunaandaa semina maalum kulingana na mahitaji. Kwa mfano wana mahitaji ya masuala ya fedha. Kwa hiyo tunakuwa na hiyo huduma, lakini pia upande wa pili wakisharia wazo lao likishapata picha nzuri, tunawasaidia kutengeneza makampuni machanga, ndio msikia startups. Pale hasa tunakwenda kwenye atamizi, kwa hiyo tunawatamia. Kwa hiyo kuwatamia, mtu akishafungua kampuni tunamsaidia kusajili, kulipa kodi, kufanya ritani zile. Kwa hiyo ndo anaweza kukaa pale kwenye ile ukumbi wa ubunifu, amini kwenye atamizi mpaka miaka miwili. Baadaye tunatakiwa kama ukiatamia kifaranga kitatolewa kiende nje. Kwa hiyo hapa pia atakuwa na huduma kama hiyo. Kwa hiyo vijana wataanzia kwenye mawazo yao kuwasaidia kusudi mawazo yawe bidhaa, alafu bidhaa hiyo kumsaidia iende sokoni, bidhaa hiyo iweze kuwa kampuni, waweze kujiajiri wenyewe kwanza, lakini pia kuajiri wengine.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.